Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekutana na posti hapa. Kuna posti za watu wawili. Tunafahamu kabisa kwamba kuna machawa watatu konki wakubwa kabisa hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ukizungumzia machawa watatu wakubwa, basi utakuwa unamzungumzia Baba Levo, Mwijaku na Dotto Magari. Bwana, hawa ndio machawa wakubwa kabisa hapa Bongo. Wamekuwa wakifanya mambo yao yanaenda vizuri tu kwenye upande wa content na advertisement za baadhi ya makampuni. Kwa hiyo maisha yanaenda. Sasa bwana, ni kwamba kumekuwepo kila mmoja bwana hapa amkubali mwenzie. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinaonekana kiko wazi kabisa, ni kwamba Dotto Magari amkubali Baba Levo wala Mwijaku, Mwijaku amkubali Dotto Magari wala Baba Levo, Baba Levo amkubali Mwijaku wala Dotto Magari. Yaani ni kwamba kila mtu hamkubali mwenzie. Umeona, japokuwa sometime unawakuta wanashirikiana. Kwa mfano utakuta Mwijaku anashirikiana na Baba Levo, utakuta labda Dotto Magari anashirikiana na Mwijaku kwa ajili tu ya kufanya kazi ziende. Lakini low key kila mtu bwana ana mind mwenzake. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana, ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba tumemwona Dotto Magari ameweka posti, ambapo hii ni posti ambayo tulionaga kipindi, kuna kipindi tulikuletea habari ambayo ilikuwa inamuonyesha Mwijaku akiwa anazinguana na Dotto Magari, na kulikuwa kuna mtu pale walikuwa wanamsifia anaitwa Mgaya, nadhani utakuwa unamfahamu. So katika kuna picha ambayo alipiga inamuonyesha huyo mshikaji ambaye ndo tajiri wao ambao siku hiyo walikuwa wanampromote, alafu kuna Mwijaku upande wa kushoto na upande wa kulia alikuwepo Dotto Magari. Sasa katika hii picha bwana, Dotto ameiposti leo, ameposti Dotto, ametangulia Dotto kuposti alafu akaweka X kwa Mwijaku. Hiki ni kitu ambacho pia hata Baba Levo naye pia alishawahi kupostigi picha alafu akamfuta Mwijaku. Umeona sasa Dotto Magari naye pia ameposti picha alafu akaweka X Mwijaku. Kisha chini hapa akasema kwamba ukihitajika utaitwa. Hiyo ndo caption ambayo ameiandika Dotto Magari katika posti ambayo ameiweka akiwa yuko yeye tajiri yao pamoja na Mwijaku, alafu kwenye picha ya Mwijaku akaweka X. Lakini hakuishia hapo, katika ile baada ya kuposti akaweka akaiambatanisha na wimbo wa Remmy Ongala ule wa kifo hakina huruma. Umeona eh?
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo alivyofanya Dotto Magari. Sasa Dotto Magari baada ya kuposti hivyo, watu wakaanza kushtuka kwamba imekuwaje ameposti picha wakati wapo na Mwijaku, alafu Mwijaku akamwekea X, ina maana kwamba Mwijaku amededi, na kwa nini ametumia wimbo wa Remmy Ongala wa kifo? Umeona bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo Aristote amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana ni mwendo wa kuwawekea X tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ukiandika hivyo unamaanisha nini? Vunja au bomoa? Kwa mtu mwingine anasema mbona umemwekea mshikaji X, amefariki au ni nini unachomaanisha? Kwa mtu anasema kwamba bwana Dotto, masiala yako bwana siku hizi sio mazuri. Kwa mtu anasema bwana huyu jamaa hajafa bwana, yupo huku Marekani, mbona amemwekea X? Kwa mtu anasema kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba dahe bwana, nimeshtuka sana kuona hivyo nikajua tayari mwenetu ameshatangulia ahera. Umeona bwana. Kwa mtu anasema bwana dai, naona bwana mnagombania nini sasa hapa nyinyi vijana? Kwa anasema kwamba hivi kwa nini Dodoma ipo karibu sana na Singida? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba dai bwana, yani ndio umeposti umemwekea mshikaji X kisha umeweka wimbo wa kifo, ulikuwa unamaanisha nini? Umeona eh? Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana pumzika kwa amani. Kwa ndo sawa jamani, sasa itakuwaje? Lakini kwa nini Mungu nyie jamani da. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment vita bado mbichi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kuna baadhi ya watu walishtuka baada ya kuona Dotto Magari ameposti picha hiyo akiwa yuko na Mwijaku, alafu Mwijaku akawa amemwekea X kama vile, alafu ameweka wimbo wa Remmy Ongala kifo hakina huruma. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba Mwijaku na yeye pia amefanya the same. Amejibu mashambulizi ya Dotto Magari baada ya kuonekana kama vile Dotto bwana amemzushia mwana kifo. Kwa hiyo Mwijaku naye pia ameposti picha ya Dotto Magari akiwa yuko na mkewe Bi Aisha, alafu kwenye picha ya Dotto Magari akaweka X vile vile. Umeona eh? Kwa hiyo hii pia imekuja kuibua mjadala vile vile kwamba kama afu na pia akaiambatanisha na wimbo ule ule wa Remmy Ongala wa kifo. Kwa hiyo huku bwana wadau akawa wameshaelewa kwamba oh, okay, kwa hiyo hapa ni kwamba hawa jamaa ni kwamba Mwijaku naye pia amemjibu Dotto Magari, au ni kwamba wamefikia hatua ya kwamba kila mmoja ana wish mwenzie atangulie ahera. Umeona bwana. Kwa hiyo katika picha ya upande wa Mwijaku sasa alivyoweka hivyo, tumecheki comment hapa. Tumecheki comment. Kuna mtu hapa anaitwa Isa Tambu, huyu ni tajiri wa Dotto Magari, amesema kwamba bwana Mwemba mkorofi, hebu muache mwenzio, ndoa yake bado mbichi kabisa.
Huyo ni tajiri wa Doto amekuja ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema bwana ni mwendo wa kuwawekea wenzio X tu. Kuna mtu amesema kwamba Doto kakuchukulia demu nini, mbona mnagombana hatujui sababu ni nini? Kwa mtu anasema bwana timu Mwijaku lakini hapa, timu Doto Magari lakini hapa. Umeona bwana, kwa hiyo watu ambao wanamsupport Doto wako wengi zaidi, lakini kuna mtu hapa anaitwa Glory Chino amesema kwamba bwana unamchokoza mtu wa misemo, subiri aanze kukuporomoshea madongo. Kwa mtu mwingine amesema bwana kumeanza kuchangamka sasa, ngoja tuone nini kinaendelea. Kwa hiyo ni in short ni kwamba kuna kabifu fulani hivi kanaendelea kati ya Doto Magari na Mwijaku. Umeona eh? Kuna bifu linaendelea kati ya Doto Magari na Mwijaku. Cute Sabrina anasema kwamba bwana, kama unaamini ile ex ya kule ndo imekera zaidi kuliko hii, gonga like hapa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona kule ameweka x na huku pia ameweka x, kwani kuna shido gani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, acheni kubadilisha upepo. Watu wanafanyiwa mambo mazito huku, acheni mambo yenu ya kijinga. Kwa mtu amekuja kusema kwamba jamani, utani mwingine huu wa kuzushiana vifo sio mzuri. Anaitwa Joe Mzava 08 ameandika hivyo. Ameona kabisa kwamba issue ambazo zimefikia sasa hivi ni kama vile vijana wameamua sasa waanze kuzushiana vifo. Kwa mtu anasema kwamba jamani, kwa hiyo marehemu ameamua kumposti marehemu mwenzie. Kwa mtu anasema kwamba bwana Doto na yeye pia kaoa Mchaga kama wewe tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ukisikia ubaya ubwela ndio huu. Kule Doto ameposti kamweka mshikaji X, na yeye pia Mwijaku amemposti Doto na kumweka X vile vile. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu nani tena? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mnataka kututoa kwenye njia au vipi? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, haya bwana, basi kama mshikaji umemwekea X, haya rest in peace. Kwa mtu anasema kwamba Mwijaku acha utoto bwana, mwenzio ameposti vile kama masiara na wewe pia umeamua umjibu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, da bro umevuka mipaka sasa. Uzuri dini unaijua kaka, sio sawa ulichokifanya. Anaitwa Juma Daudi 235 amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo huko mitandaoni, huko Instagram ni kwamba kunaonekana kwamba kuna bifu limeshamiri kati ya Doto Magari na Mwijaku, na bifu lao bwana kama vile kidogo wameamua kuvuka mipaka na kupostiana na kuwekeana X, ambapo tunafahamu kwamba kwa kawaida ukiona mwenzio amekuposti, ukiona mtu ameposti picha ya mtu afa akaweka X, it means kwamba huyo aliyewekewa X ameshatangulia mbele za haki, yani ametangulia akhera. So unazungumziaje, huu ni utani au ni bifu? Na kama ni bifu au ni utani, je, huko alipofikia unaonaje, ni sawa au si sawa? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.